Katika imani zetu za dini zetu tunakutana na watu ambao wanavunja imani zetu. Unaweza ukakuta kuna mtu kanisani ana kipaji chochote kikubwa, lakini kuna wale waliotangulia katika makanisa wanavunja vipawa vya watu. Hao ni sana wale wakulima waliolima mashamba, wanasia mbegu, wanaweka mbolea, wanafanya kila kitu kwenye shamba, ila wanasahau kumwagilia shamba ili waweze kupata mavuno baadaye ambayo atakayowasaidia. Kisa tu wale watoto wa watu wasipate maendeleo kwa sababu watoto wao hawana maendeleo. Lakini kwa uwezo wa Mungu nakwambia, jiamini tu. Mungu ameweka hicho kitu kwako, sio kwamba yeye hana akili, anatambua. Ili ufanikiwe lazima upitie misukosuko. Hiyo ndio shule ya Mungu. Sasa shule ya Mungu si furaha, shule ya Mungu ni matatizo, ili yakukomaze kiakili. Hivyo usikate tamaa, usife moyo. Kikubwa ni kupambana, kikubwa ni kuaso, kikubwa ni kuamini kuna mabadiliko. Maana kama hutoamini kuna mabadiliko, mabadiliko yakikubadilisha na kubadilisha katika shule ya Mungu ambayo ni ngumu zaidi. Hivyo basi, katika maisha sasa hivi ni kupambana huku ukiamini kwamba Mungu yupo.